Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya kesha la asubuhi. Anza asubuhi kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa, maisha yanabadilika. Ni mimi binti Josefati, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga pandana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Na ikiwa ni Novemba 5, somo linasema hakimu wetu asiyekosea. Mjue Mungu wa baba yako ukamtumikie kwa moyo wa ukamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mioyo yote ya fikira. Utasoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28 mstari wa 9. Tufumbe macho tupate kuomba tunapoanza somo letu la siku ya leo. Asante Baba Mungu kwa asubuhi njema. Tunajikabidhi mikononi mwako. Baba, tunapoenda kujifunza yaliyo maandiko yako matakatifu, tunaomba uongozi wa Roho Mtakatifu. Ni kupitia jina lako Yesu Kristo, amina. Katika ufahamu wake, Bwana ni mkamilifu na hakosei. Anaelewa ufanyaji kazi wa akili za mwanadamu, kanuni zinazotenda kazi za wakala wa kibinadamu, yeye ndiye aliyezianzisha, jinsi watakavyoathiriwa na kile kinachokuja mbele zao, na jinsi watakavyotenda katika kila jaribu litakalowakabili na katika mazingira yote watakayowekwa. Kwa maana njia za wanadamu zi mbele ya macho ya Bwana, na mienendo yake yote huitafakari. Mithali 5 mstari wa 21. Macho ya Bwana yako kila mahali. Mithali 15 mstari wa 3. Maana anatazama hata miisho ya nchi na kuona chini ya mbingu nzima. Ayubu 28 mstari wa 24. Kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mioyo yote ya fikira. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28 mstari wa 9. Anajua mambo yanayotujia akilini mwetu, kila jambo. Mungu huwahurumia masikini, roho zinazojidanganya na kukanyaga kweli yake. Acha ngano na magugu vikue kwa pamoja hadi wakati wa mavuno. Wahurumie na kuwasikitikia upofu wa akili za wale walio chini ya utawala wa Shetani. Lakini zuia ghadhabu na hisia zako, wala usiwahukumu. Waache mikononi mwa Mungu wale wanaotweza kweli yake. Haki na uhuru wa kuwahukumu wengine havikuwekwa kwako. Musa hakupewa ruhusa ya kutangaza hukumu kwa wana wa Israeli walioasi. Udhaifu dhahiri wa mawakala wake kama ulioonyeshwa na Musa utapokea thawabu yake. Watumishi wa Mungu wataendelea kubeba lawama za kuwa wataabishaji wa Israeli, lakini hawana uhuru wa kufanya madai hayo kuwa kweli. Usiende katika vikao vya wenye mizaha, usikae pamoja na wabezao, kaa mbali na mikutano ya wale watakaokufanya kuwepo kwako kuwa fursa ya kuzungumza nawe mambo ya kudhalilisha na kuifedhehesha imani yako. Usiwe na mabishano nao. Hautakiwi kutofanya hivyo na wanadamu tu, lakini pia na shetani na masinagogi yake. Mnapolazimika kukutana nao, kumbuka maneno ya Mwokozi: angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Bwana anapaswa kuwa tegemeo lako. Atakuvika vazi takatifu na Roho wake Mtakatifu ataishawishi akili na moyo wako ili isishawishiwe na sauti za mbwa mwitu. Hatupaswi kusahau kamwe kuwa tunamwakilisha Kristo. Tusitumie silaha za kimwili wakati watu wasioamini Na waliopotoka wanapokuja kati yetu. Maneno yasiyo mema au yasiyo na staha, kujihami au kushambulia yasitoke vinywani mwetu wala kuonekana katika maandishi yetu. Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Utasoma Yohana wa kwanza 5 mstari wa 4, lakini utasoma leta 18 la mwaka 1895. Huu ni mwisho wa somo la Novemba 5, hakimu wetu asiyekosea. Tufumbe macho tupate kuomba tunapohitimisha somo letu la siku ya leo. Asante Baba Mungu kwa somo hili zuri. Tunajikabidhi mikononi mwako wewe kama hakimu wetu mkuu. Baba, tunaomba ututetee katika kweli yako, tuweze kusimama upande wako na kuitetea kweli yako. Tunajikabidhi kwako siku ya leo, tunaomba baraka zako ziwe pamoja nasi kupitia jina lako Yesu Kristo. Amina.
Anakuja, anakuja, Yesu.